Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na baadhi ya makosa ambayo yanafanywa na baadhi yetu katika kipengele cha adhana.
Hayya ala salah.
Adhana ni ibada, na kama ni ibada, ndugu zangu katika imani, yatakiwa tutekeleze kutoa adhana na matamshi ya adhana kama alivyotuelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mwanadamu, usileti maneno yako ya nje ambayo hayakufundishwa na sheria, hutopata chochote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, muda wa swala umefika, wataka kuswali. Kabla ya kuswali, toa adhana. Katika utaratibu aliotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, wewe kama muadhini ukitaka kuadhini, vidole vyako viwili hivi asababa, vidole shahada, weka kwenye masikio, kisha toa adhana. Kisha toa adhana. Na adhana kama adhana, yatakiwa sauti ya mwenye kutoa adhana iwe sauti kali ili watu wasikie. Adhana kama adhana, unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wakati unatoa adhana unakuwa bora, unaelekea kibla. Usikipe kibla mgongo, wala usielekee mashariki wala magharibi, elekea kibla. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukifika kwenye hayya ala swala, kuna baadhi ya makosa ambayo waadhini wetu wanayafanya. Mtu anageuka moja kwa moja, hayya ala swala, huku vidole ameshika masikioni, hayya ala swala, hayya ala swala. Akitoka kulia anageuka kushoto, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Hili ni moja miongoni mwa makosa. Wakati unatoa adhana, alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama, wewe kama wewe waelekea kibla. Kinachogeuka ndugu zangu katika imani ni shingo peke yake. Umeweka vidole vyako kwenye masikio, kiwiliwili kama kiwiliwili, kiache namna kilivyo, elekeza shingo lako upande wa kulia kwenye hayya ala swala, vile vile elekeza upande wa kushoto kwenye hayya ala alfalah. Unakwenda na adhana, hayya ala swala, hayya ala swala upande wa kulia, na hayya ala alfalah, hayya ala alfalah upande wa kushoto. Unarejea katikati, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Baadhi ya Waislamu wakimaliza kutoa adhana, kuna yule ambaye utamuona anachezesha mikono yake kisha anafuta uso. Haya ni moja miongoni mwa makosa. Baada ya adhana, kinachofuata ni dua. Ndivyo maelekezo yalivyo kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Adhana ni ibada, na umuhimu wa adhana, unapotoa adhana, ikiwa ni kwenye kipaza sauti au kawaida hakuna vipaza sauti msikitini, sauti yako itaposikika na kiumbe chochote kitakuombea msamaha siku ya Kiyama. Allahu akbar, Allahu akbar. Hii ni faida inapatikana katika adhana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aba Said al-Khudri radhiyallahu anhu ardah, alikuwa anapenda kukaa shamba, akamwambia hata ukiwa shamba peke yako, muda wa swala umefika, toa adhana. Ya Rasulullah, nipo peke yangu. Naam, toa adhana. Sauti yako ikisikika na viumbe mbalimbali vitakutetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, yule atakayeswali peke yake akaanza na adhana, Allah subhanahu wa ta'ala anamletea viumbe wengi wanaswali nyuma yake. Idadi ya wale viumbe hakuna anayejua zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni faida ndugu zangu katika imani, inapatikana katika adhana. Yule atakayeswali hakutoa adhana, amekimu swala tu peke yake akaswali, Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, wale viumbe Allah hatuwaleta, ataswali peke yake. Kwa hiyo Allah Allah, adhana, adhana ndugu zangu katika imani.
حي على الصلاة.
Ndugu zangu katika imani, mambo ambayo tumekumbushana kuhusiana na adhana, tujitahidi tuwe tunatamka matamshi yaliyokuwa sahihi, matamshi ya adhana, ili tupate thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu ya kwamba adhana ni ibada na kuna malipo makubwa yanapatikana sauti yako itapofika. Viumbe wale tunaowaona na wale ambao hawatuoni, hatuwaoni, ikiwemo ardhi ambayo tumesimama juu yake, itatutolea ushahidi siku ya Kiyama. Si ushahidi tu, na kutuombea maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, kuhusiana na kipengele cha adhana pindi tunapotaka kufanya ibada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.